Asante sana, nimefurahi pia.
Hivi okay, unaweza kutuambia tu the way ambavyo ulivyoanza kufikia hapa na Watanzania labda ungejitambulisha wewe ni nani, historia yako mpaka kufikia hapa.
Majina yangu naitwa Lulu Sadru Sengulo, kama mnavyojua ni mtaalamu katika masuala mazima ya ujenzi. Na kwa nini nikaamua kuwa natoa ushauri kwa jamii kuhusiana na masuala ya ujenzi ni kwa sababu nimeona changamoto ambayo hata baadhi ya marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki imekuwa ikiwakumba katika masuala ya ujenzi. Kwa kuliona hilo nikasema ni kwa namna ipi naweza nikaisaidia jamii yangu kuondokana na hizi changamoto. Basi nikasema hebu nipate wasaa wa kutoa elimu na kutoa ushauri kwa jamii ni kwa namna gani mtu unaweza ukajenga nyumba na mwisho wa siku usijutie hela zako ulizotumia kwenye nyumba. Kwa sababu tunajua kwa wakati wa sasa hivi watu wanajenga wanatumia mabilioni ya mahela, alafu mwisho wa siku nyumba inaufa, nyumba inaingiza maji, ambayo inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa nikasema hebu ni kaja na hii kitu Lux Building and Repair Company Limited ambayo imekuwa suluhisho ya changamoto za Watanzania wengi sasa. Yes.
Sawa. Nyumba, najui unavyozungumzia nyumba kiharaka haraka ni kitu ambacho kinakuwa kinaumiza sana akili za watu na kidesturi zetu, kimila, nyumba inakuwa kama sehemu ya thamani kubwa sana kwenye maisha ya watu. Inauma sana mtu anakuwa anawekeza fedha, anatengeneza nyumba, afu mwisho wa siku haichukui muda inaanza kupata labda matatizo, kuharibika, kuvuja na vitu kama hivyo. Labda unaweza kutufafanulia labda malalamiko ni yapi hasa ambayo mnakutana nao hususan kwenye mambo ya kuharibika kwa nyumba na vitu kama hivyo?
Kwenye changamoto nyingi za watu ni hizi modern houses, nyumba za kisasa zinaitwa kitaalam contemporary houses, yani nyumba zile zisizo na paa. Hizi nyumba zimekuwa zikisumbua sana watu. Watu wanalalamika, oh, nimejenga nyumba, nimetumia gharama, lakini mwisho wa siku nyumba inavuja. Lakini ni ukosefu wa uelewa kwa jamii. Yaani mtu amelala, ameamka na kurupuka katika jenge nyumba ya contemporary, anamchukua mtu from nowhere, anaanza kujenga hiyo nyumba. Mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vina miss kwenye ujenzi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kwa jamii na kwa watu husika ambao wanahusikana sana na ujenzi wa nyumba hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Na ukiangalia ni kwa hapa Dar es Salaam ni sehemu gani hizo ambazo zinakuwa zina hiyo changamoto?
Sehemu ni nyingi kwa sababu nyumba tunajua ziko scattered sana. Kwa unakuta labda sehemu mbalimbali, sana sana kwenye hususan masuala mazima ya nyumba zisizo na paa. Wengi wanazipenda. Cha kwanza zinakuwa kupaua nyumba ni gharama sana. Kwa sasa mtu kuondokana na hii adha ya gharama, kupunguza cost ya gharama ya kupaua nyumba, anaona atumie hii contemporary. Sifa ya contemporary houses kwanza inapunguza gharama ya upauzi, alafu kingine ni kwamba ina mvuto. Yaani ukiona kupitia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukiangalia Lux Building and Repair Company Limited, nyumba ambazo hazina paa zinakuwa zina attraction nzuri na zinakuwa zimependeza zaidi compared na nyumba ambazo zina paa, alafu zinakuwa ziko za kisasa zaidi.
Kwenye malalamiko haya ambayo mnakuwa mnapata nyinyi kama kampuni, hakuna star yote ambaye alishawahi labda kuwafuata labda kutaka solution na vitu kama hivyo, mastaa hawa wa kibongo bongo?
Wengi wamefuata na tunajua mastaa wengi hawapendagi kujitambulisha au kusema hivyo, lakini kuna baadhi ambao wametufuata, wametuconsult, tumewapa ushauri, na wengine wakataka muda zaidi kuja ofisini. Kama mnavyoona wanapata wasaa, wengine wanafika ofisini, tunajadili, tunafikia mwafaka, wengine tunaenda mpaka site, wengine ambao tunaanzia kuwafanyia kazi. Wanakuja, lakini tunataka waje zaidi kwa sababu tunajua stars sasa hivi wengi wameendelea. Yeah.
So suluhisho hasa ni lipi ambazo mnataka kuambia Watanzania, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi na kesi ni nyingi sana kuhusiana na mambo ya majengo haya. Mtu anajenga nyumba mara ufa na nini. Ukiangalia sehemu kama zile za airport nyumba nyingi zina ufa kwa sababu labda ametikisika na vitu kama hivyo. Nyie ushauri wenu ni upi na suluhisho likoje kwa ajili ya watu wa design kama hiyo wenye majanga na vitu kama hivyo?
Suluhisho kubwa, watu wasikurupuke. Kujenga nyumba ni jambo zito, unatumia gharama kubwa, unakuta mtu anatumia hata miaka 3 anajenga nyumba. Kwa sio kila mtu tu anastahili kujenga nyumba ya mtu. Lazima umfuate mtaalamu, umeelewa? Watu wengi sana wanaogopa sana masuala ya makampuni, wanahisi ni gharama, kwa wanamfuata fundi tu from nijenge nyumba yangu ramani hapa hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku materials zinazotumika pale sio sahihi. Vitu vinavyotumika pale havina ubora. At the end of the day mtu ametoa hela ndogo ambayo difference imekuwa kidogo, mwisho wa siku anakuja kujutia. Kwa unakuta mtu unataka mteremko, alafu kesho na kesho kutwa unaingia gharama mara mbili ya ile gharama uliyoitumia. Kwa Tanzania tuamke, Tufumuke, yani tuwe tunauelewa zaidi katika masuala mazima ya ujenzi. Usiamke tuseme ah, bana mimi nataka rafiki yangu huyu anijengee, hana utaalamu, hana ubobezi. Unajua kwenye ujenzi lazima uangalie material, sio kila material tu inatakiwa iingizwe kwenye ujenzi. Alafu licha ya hivyo soil fertility, masuala mazima ya mchanga, lazima mtu aangalie ground yako, je, inaruhusu kujenga nyumba hii? Na kama hairuhusu, sasa sisi kama washauri tunakushauri bana, fanya hapa hapa eneo lako, ukijenga contemporary imekaa vizuri, hapa ukijenga ghorofa floor 36 imekaa vizuri, umeelewa? Kwa ni wawape uwanja mpana wajuzi wa masuala mazima ya ujenzi ili wapate kitu kilichokuwa bora, wasiogope gharama. Sisi Watanzania sasa hivi tushaondokana na adha ya hela, kwetu imekuwa sio changamoto, na ukiangalia tunaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anatupenda sana, na hisi wasanii ni wanalijua hilo kwa sababu juzi kati walitoka Korea, right? Kwao niseme tu tusiwe wabaili tukitaka vitu vizuri. Sisi Lux Building and Repair Company Limited tunasema nyumba ni yako, ujenzi na ukarabati ni jukumu letu. Yes.
Kuna hizi nyumba ambazo zinakuwa zinajengwa mabati yanakuwa hayaonekani, wanaita goba style sana sana. Kesi zimekuwa ni nyingi sana kwamba zinavuja na nini. Unahisi labda suluhu ya kutatua hili ni watu wafanyaje?
Sababu kubwa ya hizo nyumba kuvuja ni material used kwenye ujenzi. Yaani materials zinazotumika pale, unakuta mtu anatumia zile, siwezi nikasema material gani zitumike, of course kama mtu anahitaji atatufuata privately na tutamjulisha. Ila unakuta watu wanaojenga hizo nyumba sana sana hawajazingatia hizo materials. Kwa mwisho wa siku nyumba zinaenda kuvuja maji hivyo. Kwa ni kuwafuata wataalamu husika. Sana sana sisi Lux Building, na tukawaelezea ni kwa namna gani contemporary yake itakuwepo kwenye ubora pasi kuwa na magumashi ya uvujaji au vitu vingine.
Okay. So labda kwa ofa kulingana na kampuni kama kwa sababu nyinyi mmekuwa mkitoa ushauri kama baba mtu anataka kujenga, before ya nyinyi kufanya chochote anatakiwa awaone nyinyi kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya vipimo, kwa ajili ya kutoa maelekezo hapa na pale. Labda mnatoa ofa kwa watu gani hasa wasanii, ukiangalia labda kati ya Harmonize, Diamond Platinumz, Ally Kiba, hao wote ambao kwa sababu kuna watu hata juzi jana tuko Mzungu naye alikuwa naye ametangaza mjengo wake, unaona. Watu sasa hivi wanachachamaa kwenye kujenga sana. Vipi ushauri wako? Unatoa ofa ipi kwao na kama kuwashawishi tu angalau waje kupata elimu wote kutoka kwako?
Au wasanii aisee ndio kipaumbele chetu, na ukiangalia ndo sanaa. Unajua sanaa ni ufundi wa kufanya jambo na wanatuwakilisha kimataifa. Na kwao ningependa kuambia kwamba wakaribie, waje ofisini tuongee, kuna ofa yao murwa, yani ofa ambayo hawatakuja kujutia. Watapata nyumba ya kisasa yenye hadhi nzuri yenye mvuto kama walivyo wao. Kwao wakaribie sana ofisini, tuko kuwahudumia. Yeyote atakayekuja, Diamond, Harmonize, Ally Kiba, yeyote tunamkaribisha aje tu, hatubagui wala hatuchagui.
Kwenye nyumba tunaona kuna mastaa ambao wamejenga nyumba akiwemo kina Mwijaku, lakini pia tunaona Coy Mzungu naye pia anajenga apartment zake. Usiende kwenye nyumba ya Mwijaku ambayo amekuwa akiposti sana akinadi kwamba ni miongoni mwa nyumba nzuri. Wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya ujenzi, unaona imekizi vigezo labda?
Kwa haraka haraka hapana. Ni rangi tu, unajua rangi nakshi nakshi, lakini mimi kama mtaalamu nikiangalia haraka haraka, hamna kitu pale, tumepiga na kitu kizito. Yes.
Unahisi ni kwa nini hamna kitu pale? Labda kuna evidence gani ambazo ukazitumia kama mtaalamu?
Evidence zipo. I think nikipata wasaa nikipita pale lazima nitamuoneshea hapa palitakiwa pawe hivi, lakini pamekuwa hivi, hapa pamekuwa hivi, yani makosa hayakosekani, ila pale kakaangu hapana. Yes.
Unahisi ile nyumba imefika mamilioni ambayo alikuwa anahitaji yeye kwa haraka haraka?
Hapana, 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 hapana. Bilioni ngapi? Hapana, ise nyumba hata kwa milioni mia ngapi, 500, mia ngapi unapata nyumba nzuri kuliko hata hiyo ya Mwijaku. Yaani quality ambayo mtu anahisi labda hapa sio Tanzania, hapa ni Marekani. Kwa pale kakaangu, anyway, hapana.
Neno lako moja kwake na ushauri wa mwisho kuhusiana na nyumba yake.
Atutafute Lux Building and Repair Company Limited, tujaribu kuhakiki kweli yaliyomo yamo, na kama hayamo nini kifanyike, tutamsaidiaje? Akaribie aje nyumbani. Lux Building ni nyumbani kwake, akaribie sana, tunamsubiri kwa hamu.
Utaratibu wa namna ya kuwapata nyie, kwa sababu kuna watu ambao labda wako mikoani Dodoma, kuna changamoto kama hizo za mambo ya ujenzi na vitu kama hivyo, sehemu hizo ambazo zinakuwa kwa kasi. Utaratibu ukoje? Iza mna branch huko au utaratibu wa kuwafikia kwa haraka ukoje kupitia kampuni yenu?
Lux Building and Repair Company Limited tunafanya kazi mikoa yote. Lakini ofisi zetu kwa sasa hivi main branch iko hapa Dar es Salaam kama nilivyowaambia, ofisi zetu ziko Tegeta Kibaoni, KV House floor namba 2, na pia unaweza ukatupata kupitia namba 0762104954 au kupitia namba 0764 262 715. Yes, au tutafute kwa mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Instagram Lux Building and Repair Company Limited. Kauli mbiu yetu ni kwamba nyumba ni yako, ujenzi na ukarabati ni jukumu letu. Yes.